Nilikuwa na huyo rafiki yangu tunakaa wote sasa, yani tumepanga. Kwa hiyo natoka chuo naenda. Sasa rafiki yangu alikuwa na ile ya boyfriend wake akitaka kuja uanze kukaa, yani unamsubiri nje. Sasa nikawa nachukia. Sasa hapo ndo pembeni yetu kwa kuna msichana mwenzetu amepanga, ndo huyo alikuwa anaitwa Nasra. Kwa hiyo akijaga tu boyfriend wake mimi naenda tu namgongea hapo Nasra na nakaa naye nalala labda kwake saa nyingine kabisa hadi asubuhi, ikifika muda wa kwenda chuo mimi naondoka. Yaani sasa kuna siku tumelala.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV, mimi ni Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite Badman Venga, taa ya mtaa, and of course taa umewaka, tumekuja mpaka Mbezi huku kwa ajili ya kuzisaka zile ambazo zinafanya nyie muwe na furaha muda wote. Tumekuja kumtembelea binti mmoja ambaye ni mpambanaji, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na maisha yake ya sanaa. Huyu bwana ana vitu vingi sana kwenye sanaa, utaenda kuvijua, lakini kaa hapo hapo usiondoke. Kama unataka kumjua kwanza jina lake na kile ambacho anakifanya, basi kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mrembo, mambo mzima, uko vizuri?
Poa mzima kabisa.
Hiyo ni OG Jaje. Nimesikia jina lako unaitwa Venglista kihalisia kabisa, lakini mimi nimekufahamu kwa jina la Nasra. Nimeona movie yako ya Nasra, lakini kuna vitu vingi umevifanya mle ndani. Kwanza umecheza kama mhusika, nimeangalia pia ulikuwa kama script writer, lakini pia ulikuwa producer. Huko tutaongelea kwa undani. Natamani tuanze kwenye safari yako ya sanaa, ilikuwaje maisha yako mpaka ukaamua kuingia huku? Na by the way pia nimekuja kuona hii ndio movie ya kwanza kubwa ambayo umeipeleka sokoni na imepokelewa. Sasa hayo yote tutakuja kuyaongelea, lakini tuanzie kwenye maisha yako ya sanaa. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye sanaa?
Okay. Mimi nilianza sanaa nikiwa mdogo, nikiwa primary. Mjomba wangu alikuwa anafanya mazoezi kwenye kikundi. Kwa hiyo alikuwa anatuchukua mimi na mwenzangu, mtoto wa mamangu mdogo, tunaenda naye kwenye hivyo vikundi, anatuigizisha. Yani hapo sio kama najua, sijui chochote tu, tunaenda hivyo tunafanya mazoezi na nini. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikawa navutiwa. Ikifika tu hizi Jumamosi, Jumapili na mimi nataka kabisa kwenda, yani nakuwa excited, nasubiria Jumamosi na Jumapili ifike tuende mazoezini na nini.
Okay. Hiyo ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa Mikocheni, mimi nimeishi Mikocheni kuanzia mdogo, nimesoma hapo Mikocheni primary. Anko wangu bwana yupo Bagamoyo, anaigiza igiza naye huko na watu huko Bagamoyo. Hatuna mawasiliano sana, sio unajua tena familia mkishakuwa mambo yanakuwa mengi. Ila nahisi na yeye nadhani anaendelea
Okay. Siku ya kwanza kabisa kuona kwamba hapa ndo naingia katika sanaa kwa moyo wako sasa na harakati zinaanza, ukaona kuna kitu hapa sasa naanza kuaminika. Ilikuwa ni kwenye engo gani? Ni kwenye kuigiza, kwenye kuandika au kwenye sehemu gani?
kwenye kuigiza. Kwanza wakati tunaigiza igiza kipindi kile, wakati nipo mdogo, ndo vile vimichezo michezo vya ITV vingi, na kaona Kalulu, yani Elizabeth Michael. Kwa hiyo na mimi nikawa nakuwa excited sana, ninataka kumwangalia vile kanavyocheza na nini, nikawa navutiwa naye. Ndo nikaanza sasa kuingia rasmi kwenye kupenda kuigiza. Mpaka nilipomaliza darasa saba. Unajua darasa saba mnakuwaga mpo busy sana. Kwa hiyo na darasa saba sikuwa sana naenda kufanya mazoezi. Ila sasa tulivyoingia sekondari, unajua kuna zile clubs, sijui Fema clubs, sijui nini. Kwa hiyo tuliingia kwenye hizo clubs ambazo za shule, kukaa kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo na mimi nikawa nimeingia sasa huko kwenye uigizaji. Kwa hiyo shule, mkienda kwenye shule nyingine, watu wakichaguliwa kuigiza na mimi yani nipo. Hivyo nikawa naendelea, nikawa pia naendelea na huku nyumbani nyumbani kwenye vikundi. Nikawa sasa ninaanza kupata kazi. Kushaka kwenye vikundi watu wanakuja wana approach, wanataka kufanya kazi na nyinyi. Hivyo mkienda mnakuta labda kazi zingine hazitoki. Unaelewa mambo ya kwenye vikundi yani. Mnaenda tu huko mnafanya kazi, mnakuta kazi zingine hazitoki na nini. Nikaona sasa mimi hapa kama naenda tu kupata shida yani, mimi sipendagi kupata shida sana. Kwa hiyo Nikaona ni bora nijifunze.
Okay.
Nikaona bora tu nijifunze uandishi ili nifanye mwenyewe, yani nisisubiri mtu mpaka atuite akushuti na nini. Nikasema bora nijifunze kuandika na niweze kufanya mwenyewe.
Okay. Katika kila hatua ambayo unapitia huwa kuna changamoto mpaka umefanikiwa kutoa movie kubwa au filamu kubwa kama Nasra, huenda kuna kazi nyingine ndogo ndogo ulishakufanya za kwako ukiachana zile ambazo umeshirikishwa. Ugumu ulikuwaje?
Nishawahi kufanya kazi zangu mbili ambazo nilishirikiana na rafiki yangu. Aise, tulishutiwa vibaya, afu ilikuwa series.
Okay.
Kwa tukawa kila tukipeleka sehemu, yani inakataliwa, afu hapo watu tushatumia hela, tushatumia nini, vitu vingine vingi. Pia vikwazo vingine nilivyopitia ndo unajua tena mtu ukishakuwa mtoto wa kike mambo yanakuwa mengi, saa nyingine watu kukupa kazi wanataka vitu vingine vitokee tu vibaya.
Mm.
Mimi nilivyoona mambo yenyewe kama yanakuwa hivyo nikasema hapana, nita focus na kujifunza ili nije kufanya mimi mwenyewe zaidi.
Mm. Okay. Safari ya kuiandaa Nasra, wazo lilitoka wapi?
Safari ya kuiandaa Nasra, Nasra ni true story.
Mm.
Yaani kila kitu nilichoshuti mule hakuna uongo wowote.
Okay.
Ni maisha ya huyo msichana alikuwa anaitwa Nasra hivyo hivyo.
Mm.
Nilikaa naye mimi mwenyewe, nakumbuka nilikuwa chuo, mimi nimesoma DSJ.
Okay.
Nimesoma journalism DSJ certificate lakini. Kwa hiyo nilikuwa sipendi kukaa nyumbani. Yaani sipendi kukaa nyumbani nikiwa mdogo. Kwa hiyo nilipomaliza tu form 4 nikaanza kuanza kujitegemea mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa na wewe rafiki yangu tunakaa wote sasa, yani tumepanga. Kwa hiyo natoka chuo naenda. Sasa rafiki yangu alikuwa na ile ya boyfriend wake akitaka kuja uanze kukaa, yani unamsubiri nje. Sasa nikawa nachukia. Sasa hapo ndo pembeni yetu kwa kuna msichana mwenzetu amepanga, ndo huyo alikuwa anaitwa Nasra.
Mm.
Kwa hiyo akijaga tu boyfriend wake mimi naenda tu namgongea hapo Nasra na nakaa naye nalala labda kwake saa nyingine kabisa hadi asubuhi, ikifika muda wa kwenda chuo mimi naondoka. Sasa kuna siku tumelala asubuhi, nimeamka tu nimemkuta alikuwa zake amekaa kwenye kiti analia na nini.
Mm.
Sasa nikamuuliza shida ni nini?
Mm.
Ikabidi tu nimchimbe chimbe, unajua sio mtu, sio rahisi kuelezea vitu vyake.
Mm.
Ikabidi ndo anielezee hapo na nini. Mimi nilikuwa nimetoka nyumbani, sio kama yani nyumbani hamna sehemu ya kukaa, ila tu nilikuwa napenda ni uhuru, nijitegemea mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaona sasa huyu binti ana changamoto nyingi, na kusema yani niendelea kukaa hivi, yani nisingeona kama ninaweza kumsaidia au tukasaidiana kwa namna yoyote. Kwa hiyo ikabidi niongee na dada yangu, nikamchukua tukaenda naye nyumbani. Lakini yeye alikuwa ananiona sasa vile naenda enda saa nyingine kuigiza na nini.
Mm.
Akaniambiaje, Veni, sasa kwa ajili gani hichi kitu changu hiki nilichokuhalisia, kwa ajili gani usiandikie movie? Nikamwambia kweli. Akaniambia kweli. Basi na mimi nikaanza kuandika hapo. Actually yeye story yake ndio ilinivutia mimi nikaanza kuwa mwandishi. Na nikasema kabisa ili hii story niicheze, yani ichezwe vizuri, ni lazima niicheze mimi mwenyewe, kwa sababu mtu akiwa anakuhalisia yani ni kama nilikuwa navaa uhusika yani na kila kitu niliamini nikifanya mimi mwenyewe nitafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Maisha yake wakati unaigiza hivyo, na yeye alikuwa na kipaji labda cha kuigiza, kuna nafasi ilitokea au yeye maisha yake yako vipi?
Hapana, yeye na maisha yake mengine alikuwa anafanya zake tu biashara zingine. Umeona, ndio maana nimekwambia kila kitu kilichoandikwa kule. Maana pale kwenye story kuna sehemu ambapo Nasra alikutana na msichana anaitwa V.
Mm.
Huyo V ndio mimi sasa Venglista, ila mule kwenye script nimemfupisha tu, nimemwandika V. Kwa hiyo alipokutana na mimi, alivyopitia kwa mahangaiko yake yote hayo na nini, tukashauriana, ndo akaanza, kama umeangalia vizuri movie, Na story pale Nasra anauza matunda.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo alikuwa anauza zake matunda, anatoka anaenda kutembeza zake huko matunda, mimi naenda zangu chuo. Hivyo tunakutana nyumbani jioni pale na nini, maisha akaendelea mpaka Mwenyezi Mungu alipomjalia akapata pata hela zake, maana alikuwa hajarudi nyumbani muda mrefu kama mama yake kijijini. Akasema anaenda nyumbani kusalimia na nini, ndio hivyo.
Okay. Katika nafasi ambazo umecheza kama mwigizaji, mwandishi lakini pia producer, nafasi gani ambayo kwa upande wako ilikuwa ni ngumu katika kuitekeleza zaidi?
Kuproduce. Kwa sababu ilikuwa ni first time, sina experience yoyote. Na sio kama ni kuna mtu alikuwa ananiguide wala nini, yani nafanya mimi mwenyewe kwa sababu tayari nishaenda kwenye kazi za watu nyingi. Nilikuwa naamini na mimi naweza kufanya kitu changu. Ila sasa changamoto zao walizokuwa wanazipitia mimi sizijui. Kwa hiyo ndo na mimi nilizipitia pale.
Okay.
Kwa hiyo mtu ukienda kushoot hujamwandaa sijui labda let's say location manager, hujaandaa watu wa kupika sijui nini, vitu ni vingi, ni vyote nilikuwa navifanya mimi peke yangu. Yaani ninapokuambia, yani ndani ya siku 4 nilipunguza kilo sijui 5 mpaka mamangu akawa ananisema. Yaani ilifika stage muda wa kushoot, yaani mimi nishajisahau hata kama sijala, mpaka nikaanza kuumwa yani vidonda muda wote, nafikiria hapa watu wamekula, hapa huyu kafika, huyu casting, huyu kafanyeje. Yani sikuwa, yani nilikuwa na pressure, sijui tuseme sijui hata nisemaje, ila kuproduce ni kazi ngumu kuliko kitu chochote kwa mimi.
Okay. Na katika hiyo kazi wakati mnafanya, kuna tukio lolote ambalo kwenye kumbu zako haliwezi kufutika kulingana na jinsi ambavyo lilitokea na lilikuwa gumu sana?
Tukio ilipo, kuna siku tulikuwa tunashuti siku nzima, yani kila tukishuti taa zinapasuka. Kwa hiyo hapo inakubidi tena wewe ndio uingie gharama, unaenda kununua kwa sababu taa tayari mshachukua vifaa vya watu.
Okay.
Hivyo yani kitu ni akiishi siku nzima, afu hiyo sini ilikuwa ndo sini muhimu. Hivi unaelewa sini muhimu, huwezi kusema unaipindisha kwa namna yoyote, inabidi muishuti vile vile. Hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana kwetu, tulishuti siku nzima mpaka saa 8 usiku, huwezi kuamini. Tulihangaika jamani na hiyo sini.
Okay.
Afu ilikuwa tu ni so sini ngumu ya kusema ni labda itusumbue hivyo muda wote. Sema tu ilikuwa ni sini ya usiku, kwa hiyo tulianza saa 2, kila tukishuti vitu havivi vinavyoenda. Kila tukifanya vitu mpaka ilifika stage nikaanza kulia. Watu wakaanza pale kunibembeleza, akaniambia ndio changamoto za huku locations. Sasa yani mimi vitu vikiwa vinazidi kuharibika kule nachanganyika, naona bajeti yangu inapungua na bado hatujamaliza kazi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inanipa stress sana. Hiyo siku nilistress, sitaweza kusahau kwa kweli.
Okay. Ukiangalia bajeti ambayo umeitumia kwenye Nasra, unadhani ni ugumu gani kwa kutengeneza movie hususan kwa Tanzania hapa?
Ugumu upo, ila movie yangu haikuwa na gharama sana kwa sababu ilikuwa ni ya mazingira ya kawaida. Kwa hiyo mimi kitu kilichonikosti sana ni upande wa vifaa. I mean, nilikuwa nataka nihakikishe kamera ninashutia na kamera nzuri, kila kitu kiwepo cha kwenye production. Hapo ndo ugumu fulani ulinijia. Lakini huku kwengine sijapata ugumu kwa kweli, kwa sababu everyone alikuwa anataka kunisupport. Mimi nilikuwa nishafanya kazi za watu wengi. Kwa hiyo yani tu mtu akisikia Venglista anafanya kazi yake, ningekuwa tu na miemko kiukweli, ningejaza yani nahisi watu wengi sana. Maana kila mtu alikuwa anatamani aje tu anisupport afanyeje na nini. Lakini sasa ungejaza watu wengi, ningekuwa nazidi kuongeza cost ambazo hazina sababu za msingi. Kwa hiyo ikanibidi tu
Okay. Umeshafanya movie ukaimaliza, matarajio yako ni kwamba inabidi ikupe matunda kulingana na kile ambacho umekipambania. Kama ingetokea sehemu ambazo umeipeleka haikupokelewa na ulishafanya hicho ambacho umefanya kwa ukubwa, binafsi yako wewe ingekuwaje na kipi kingekuwa ni mafikirio yako kwenye kazi zako zijazo katika tasnia yako hii?
So kama sijapitia ugumu, yani it's not like yani mimi tu nimeenda tu pale Azam nikajikuta tu ndo nimefanikiwa. Mimi nishai kwenda kupeleka kwenye channel nyingine.
Mm.
I mean, sidhani kama ni vizuri kusema.
Okay.
Nilisafiri kabisa nchi nyingine. Nimeipeleka huko makao makuu. Sio kama ilikataliwa, ila nilikuta wapo kwenye process za kubadilisha sijui uongozi wa watu ambao wanapokea kazi na nini.
Mm.
Na hapo nishatumia nauli, kumbuka nakumbuka ni nchi nyingine.
Mm.
Ehe.
Unaweza ukahitaja nchi?
Ya, si hapo Kenya tu, Nairobi I mean.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa disappointed kiasi fulani. Kwa hiyo wakasema, na mtu ambaye nimeenda naye alikuwa ananipeleka wa marketing tayari alishanihakikishia tukifika hamna ugumu wowote na nini, lakini ndio hivyo tumefika pale, yani mwenyewe tu kama kawa surprised, na ndio tushatumia hela, ufike kule tena sijui uchague hoteli na nini, yani mambo nikaanza kuona yamekuwa mengi, yani nishavurugwa ghafla tu kwanza nilipofika na yale majibu na watu tuliongea nao actually walichukua contact na nini,
Mm.
ila mambo nikayakuta yapo mengi, na mimi tayari nilikuwa na expectations za nikifika naacha kazi yangu hapo nakubaliana ni sichukui raundi mpunga unaingia, lakini sasa ndo nimeenda nimekutana na jambo kama hilo, tafanyeje? Nikasema
Mm.
kuna namna kiukweli nilidisappointika, nilikuwa disappointed, ila sasa hamna jinsi, nikasema siwezi kukata tamaa, nitaendelea kupambana. Kwa hiyo tukarudi zetu huku Tanzania,
Mm.
nikasema kwanza nitulize akili, kwa sababu nilikuwa kiukweli nishatumia hela.
Mm.
Nikasema nitulize akili hapa nianze kutafuta marketing nyingine. Na hiyo pia ndo sababu ya kufanya hii movie imechelewa, kwa sababu movie nimeshuti muda mrefu.
Okay. Toka muda gani?
Nimeshuti 2021 kama sikosei.
2021. Hapo ndo ulishoot na ukamaliza zile kila kitu kuweka sawa.
Yaani movie hapo imekaa ndani miaka 4 au 3 kama sikosei.
Okay.
Nikaona okay, ngoja kwanza nisubiri. Sasa kila mtu kwenye kutafuta hizi marketing unakuta kila mtu anaongea lake, kwenda pale unatakiwa uwe na mtu, sijui ufanyeje, mambo mengi, yani ushauri mwingi, watu tu wanakutisha, wanakuogopesha yani. Mwisho wa siku nikaona okay, sasa hivi sisikilizi la mwazini wala mteka maji msikitini, naingia mwenyewe.
Mm. Okay.
Ehe, nikaja nikaona tangazo Azam kwenye TV wameposti wanahitaji movie yenye vigezo ambavyo vya kwangu ilikuwa navyo.
Mm.
Mimi nikaangalia ile tangazo, nikaangalia na vigezo wanavyohitaji, nikasema na submit, maana ulikuwa una submit online.
Mm.
So kama unapeleka unakutana nao face to face, una submit online. Nika submit, nikakaa, nikasubiri. Unajua kusubiri wewe.
Mm.
Nikasubiri mpaka nikasema Mungu wangu, hii movie imenichosha.
Okay.
Lakini nikaangalia tena nikasema sasa hata ikinichosha tayari nishatumia hela. And pia nikasema siwezi ku give up, ngoja tu nipambane hivyo hivyo.
Mm.
Nikaja nikapata majibu, movie yangu imechaguliwa, wanaifanyia screening, wanaiangalia, maana wanakutumia kwanza message kwamba movie yako imepita, tunaifanyia screening.
Mm.
Afu ndo baada ya hapo unaanza vitu vingine, vikao vya kukubaliana bei,
Mm.
hivyo mpaka inafika unakuja inaonyeshwa, unapata hela na nini.
Okay. Katika kipindi ambacho ulikuwa unasubiri hapa ukiwa bado hujui hatima ya movie yako itakuwaje, kuna watu ulishafanya nao kazi, wao walikuwa na maono gani kulingana na kazi yao?
Kazi ya kwangu, kazi yangu everyone was excited.
Mm.
Yani kila mtu alikuwa anatamani iende itoke watu waione. Kwa hiyo mimi nilipofanya kazi yangu Sikutaka kujihusisha na kazi zingine sana.
Mm.
Kwanza huo muda pia nilikuwa na lea, mtoto wangu bado alikuwa mdogo. Kwa hiyo sikuwa na muda sana wa kusema eti nitatoka nitaenda location na nini.
Mm.
At least hata saa hizi naweza nikatoka nikafanya nini kwa sababu mtoto ashakuwa mkubwa. Kwa hiyo muda nilichill huku natafuta marketing huku nalea mtoto.
Okay.
Ehe, so kama nilifanya kazi zingine hapana, labda before ya movie yangu ndo nishawahi kufanya kazi za watu wengi.
Okay. Umeshafanya kazi imeondoka na imepitia vikwazo kama hivyo vya kusubiri muda mrefu. Kwa sasa hivi labda sasa una maono gani kulingana na kazi ambazo labda una plan kufanya na umejipangaje kama utakutana na hizi changamoto tena?
Yaani sitegemei kukutana na hizo changamoto, namuomba Mungu kwa sababu wakati ninapeleka hapo movie nilikwambia kuna vikao, kwa hiyo tayari walishaniambia kuna vitu vya namna gani wanavihitaji.
Mm.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho ninachoenda kukifanyia kazi, kitu kinachohitajika. Sio kwamba tena hapa nianze kuingia, nianze tena kuwaza kwamba sokoni wanahitaji kitu cha namna gani, au mimi tena nikafanya kitu ambacho nishaambiwa sokoni kinahitajika, afu nikafanya tofauti, nitakuwa najipotezea muda.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sasa hivi najua exactly ninachoenda kukifanya na najua makosa yangu niliyoyafanya kwenye kazi ya kwanza siwezi kuyarudia sasa hivi kwenye mara ya pili.
Okay. Wasanii wakubwa kuna ushirikiano, labda kuna mtu ulimuhitaji alafu ikawa tofauti na vile ambavyo ulitegemea.
Hapana, actually mimi nilishoot na Ahmed, ni mshikaji wangu Ahmed Shift.
Mm.
Namuitaga Daddy, ni mshikaji wangu, huyo ndo msanii ambaye nilimshirikisha kwa ukubwa na hawezi kunikatalia kwa sababu nimefanya kazi zake.
Okay.
Nimefanya short film zake kama mbili na zote ziliendaga kwenye tuzo za Azam za mwanzoni kabisa.
Mm.
Nimefanya movie yake. I think yeye mwenyewe sijui kuna vitu gani huko imekuwaje mpaka leo sijaiona.
Mm.
Yupo mdogo wake pia. Yupo kwenye series gani sijui mdogo wake. Si muangalii sana. Pia nimefanya na yani ni watu ambao tu nakwambia ni walikuwa wanatamani kunisupport, kwa hiyo sijapitia ugumu kwao chochote. Wengine nadhani kazi yangu nilikuwa sihitaji sana yani watu maarufu sana, labda hizi ambazo zingine zitakazoendelea.
Okay. Ushirikiano wako wewe na wasanii wakubwa kwa sasa hivi upoje baada ya hii kazi?
No, mimi watu ni marafiki zangu kama kawaida, nachekiana nao tu kama kawaida, watu wamenipongeza.
Mm.
Nikifanya kitu kingine wanatamani nifanye kitu kizuri, nisi give up, niendelee kufanya kazi hivyo.
Okay. Basi nikupe pia nafasi ya kuzungumza na mashabiki zako kwa wale ambao walitazama hiyo, lakini pia kama kuna watu hawajaitazama, kuna kitu cha kuwaambia.
Kwa mashabiki zangu wakae tayari kwa kazi nyingine nyingi zaidi, na imani watazipenda na watanipokea vizuri kama walivyonipokea kwenye hii movie yangu ya kwanza. Nimesema na kingine nini?
Waombe chochote kama unatamani kwa wale ambao pia hawajaitazama.
Kwa ambao hawajatazama waingie kwenye Azam Max, Azam TV wakaitazame huko.
Mm. Okay.
Yeah.
Basi, big shout out kwa your time. Nadhani kupitia Manara TV kuna mashabiki wengine wapya umewaongeza. Nikusii tu wewe mtazamaji wa Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe hapa Manara TV, lakini pia tufollow Instagram kama Manara TV underscore, utakumetisha sana. Nyuma ya kamera ni SSB Graphics, mimi naitwa Jan G's. See you until next time.